Ni mambo ambayo kwamba lazima yaangaliwe kwa utulivu. Plots ambazo kwamba mambo ya ardhi ni mambo ambayo kwamba lazima yaangaliwe kwa utulivu. Plots ambazo kwamba zenye utetesi katika Mombasa hii karibu 500. Ardhi Fund imeanza kuzunguka, imeenda sehemu fulani fulani fulani. Wamekaa chini Department of Lands pamoja na MCAs. Nimekaa na Mheshimiwa Bezimba ili tukiweza kumaliza kuweka ile orodha tunajua ya kwa hili, this is the direction. Angalieni, kwa sababu ya uvumilivu, kwa sababu ya not working with emotions. Juzi kuamkia jana tumepeana title deed katika eneo la Miritini. This, I mean, surely it is something ambayo kwamba had been, watu wamekuwa wako na hiyo shida tangu 80s. I think I was in high school. But si tuliitatua. Kesho kutwa, siku ya Jumatano, I've invited the president, nimemwambia twende Chaani. Tangu mimi niko high school, people have been having problems of title deeds. Pia katika ile hikma Mwenyezi Mungu leo ametujalia, tunawapatia watu wa Chaani title deeds zao. And I want to say this here in front of this holy place. Kabla haijafika hii Disemba, nitawaangalia hawa waungwana, baadhi ya watu wa Kisauni, nikipeana title deed, hususan hizi za adverse possession. Kisha nitawaangalia na niwaambie, "I told you so." Mimi mutanisamehe, sio yule ambaye kwamba nitajipiga kifua sana, lakini I will speak where I need to speak. I will act, more importantly, where action is needed. Tungelikuwa ni mambo ya kutia story peke yake, leo watu wa Miritini wasingekuwa na title, kesho kutwa tusingekuwa na title za Chaani. Hivi sasa hivi tunavyoongea wamecollect zile za adverse possession, zile ambazo kwamba, and amongst the things that we want to do, and it will not just be Kisauni alone. Nikitoka hapa naangalia zile nyingine za adverse possession za Likoni, za wapi na wapi. Mimi nataka kuambia wale ambao kwamba wenye kutumia lugha ya ukabila, lugha ya chuki, lugha ya kutumia mambo ya dini. Sasa hii naona lugha nyingine, mambo ya sijui oh, mashamba nini. Hasa nikishatatua hii mambo, sijui litazuka lipi jengine.